Hapana, niambie huyo ni nani?
Blizzard namjua, Blizzard ni mshirika.
Ni nani huyo?
Sawa, sawa, tafadhali, tafadhali.
Nani huyo? Niambie.
Tafadhali.
Mimi ni vile nampenda Yesu.
Hapana.
Sipendi vita.
Tafadhali.
Niambie.
So, iko hivi.
Sipendi vita hata kidogo.
Nani huyo?
Cheki, cheki tafadhali.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Hey, hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, I was away a bit, so I was not feeling well. So that's why nimekuwa far kidogo, but guys, I'm back. So for the people ambao walinishia quick recovery, thank you so much. I was not feeling well, but I'm good. So there's this loyalty test bado naendelea kufuatilia ya Pastor Ezekiel na bibi yake ambaye alikuwa Jacinta. They were about to do a wedding until ile spoil mwanzo. Pastor Ezekiel alipatikana kwamba ana cheat. So I think mliona vile kulienda kwenda poa. So they got separated, kila mtu akaenda kivyake because the pastor alipatikana na CDs kwa mfuko na pia ni kama alikuwa na cheat na mshirika wake. So I've been trying kufuatilia huyu pastor na the bad thing ni kwamba pastor ako msick na ako hospitali, so we don't know what the problem inaweza kuwa ni gani, maybe ni stress ama ni nini. So I had to visit the guy. So the guy kwa place alikuwa walisema kwamba siwezi nikatumia a camera kurecord the thing ama kitu kingine. So nazidi kufuatilia so that we may know what the thing was na the problem ilikuwa wapi, but I'll be here ku update kila kitu. So Jacinta yeye alisema kwamba hawezi taka kurudiana na huyo pastor na yeye ameamua ku move on, and the person I move on, you can guess kwamba huwezi amini kwamba she wants to move in with a mganga. Akasema kwamba it's better mganga kuliko the pastor mwenye anamcheat. So some of you mnaweza kuwa mjaona that episode, so tawekea hapo mbele so that you can watch it ndio mjue kulienda vipi. Thank you.
Hapana, niambie huyo ni nani?
Blizzard namjua, Blizzard ni mshirika.
Sawa, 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 tafadhali, tafadhali.
Ni nani huyo? Nani huyo? Niambie.
Tafadhali.
Mimi ni vile nampenda Yesu.
Hapana.
Sipendi vita.
Tafadhali.
Niambie.
So, iko hivi.
Sipendi vita hata kidogo.
Nani huyo?
Cheki, cheki tafadhali.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na Yesu ndiye unipigania hizi vita zote.
Hapana, nani huyo anaita
Na
Sawa, cheki.
hivyo?
hakuna kitu mtaweza. Kama ni mimi unataka kupigana na mimi,
Cheki, Jacinta, Jacinta, Jacinta,
Ah ah.
hamtaweza.
tafadhali tuko nje ya kanisa.
Ni nani huyo?
Tuko nje ya kanisa. Sawa, wenye mnaomba na wao kuja tuone tukishikana mashati. Eh?
Pepo yenye iko ndani yako inahitaji ngumi, mateke na vichwa.
Sina pepo. Sina pepo, sina pepo pastor. Sina pepo pastor mimi.
Ni kichwa ngumu sana. Kichwa ngumu sana.
Sina pepo pastor mimi. Eh? Sina pepo.
Cha ukweli huwa nafanya deliverance.
Hmm?
Na tafadhali naomba upige magoti nikutoe pepo la utukutu, pepo lililo ndani yako, piga tu magoti.
Yeah, pastor, pastor, pastor. Ah, pastor umecheat. Pastor, pastor, pastor mimi sina utu. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So leo nimeamua nijitume kwa streets nione kwamba kuna vipi, hata kama kuna jua, I've decided kwamba nikuje hapa. Today is on a Sunday. So kuna church inakuanga hapa. Cameraman unaweza onyesha ile church huko? Yeah, afu rudi hapa. So leo nataka ningojee washirika wakitoka. This is the time wanatoka ni approach, then after approaching them so that ndo nione kwenda vipi. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, alafu also remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. Tumebakisha subscribers wadogo. Na wadogo imagine wewe. So guys, kindly remember to subscribe, like and share. So guys, kuna wasee nimeona wanatokea huko. So let me approach them. Hebu come, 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 cameraman come. So guys, stay tuned. Nataka nione hawa wanatoka kwa church, nione hao ni kina nani so that I try and sanitize them tuone kwenda vipi. So guys, come sit in. Habari zenyu? Mniangalia aje? Mimi ndio nilikuwa nakuja kuwasalimia. Mkoje? Mko vipi?
Niko salama.
Aha.
Nimebarikiwa na Yesu.
Okay. Oh. Okay, mimi niko poa. Mimi naitwa Levyne na msishinde kamera ya nini, there is something I do. So nyinyi nini? Nyinyi wa couples?
Eh, kabisa. This is my wife.
Eh?
This is my wife.
That's wife. So, okay, mimi naitwa Levyne, nafanya kitu togo.
My beloved wife.
Your beloved wife.
Yeah.
Okay, so mimi naitwa Levyne, nafanya show fulani jitanga couple loyalty test. Unajua?
Hapana, tufahamu hiyo. Ni nini hiyo?
Couple loyalty test ni ile hali ya kutafuta wapenzi, kutaka kujua kama wanapendana ama hawapendani. Tunaweza tembea msishinde kwenda vipi?
Eh, sisi tunapendana katika jina la Yesu. Yesu ndio upendo.
Mnapendana? Yesu ndio upendo.
Yesu ndio upendo. Ndio mwanzilishi wa upendo.
Oh, so mimi naitwa Levyne, nataka nipitie simu yako na nipitie simu yako nijue kama nyinyi mnapendana. Mnaweza nipa wakati niweze kuangalia simu zenu.
Cameraman, unaweza kuja karibu? Si kitu mbaya.
Kwa simu.
Si kitu mbaya. Nataka tu niangalie simu zenu nijue kama mko loyal ama vipi.
Unaweza anza na huyu.
Yako je?
Kwa nini yangu? Yangu iko sawa. Si ni kupendana tu, tunapendana. Katika zile sheria zote zinabebwa katika Biblia, zote zimebebwa na sheria moja. Upendo. Tunapendana.
So naweza nikawafanyia nyote. Najua inakuwa fair. Uko na simu yako hapa? Mbona hutaki tuangalie simu?
Juu
Uko sawa tuangalie simu yako?
Eh.
Uko sawa?
sioni sababu yote ya simu yangu kuangaliwa. Iko sawa.
Ah, ndio iko sawa lakini ningependa tu like. Kwanza mimi unajua mimi sina authority, mimi niwaulizia tu. Uko sawa tunaweza angalia simu yako?
Mimi niko sawa, simu yangu naweza angalia.
Simu yako iko wapi wewe?
Ndio hii hapa.
Hapa. Na wewe?
Sijui simu yangu
Kwanza ningependa kuuliza wewe unaitwa nani?
Naitwa
Hmm?
Jacinta.
Jacinta. Wewe unaitwa nani?
niite Pastor Ezekiel.
Ezekiel. Kwani siku hizi kila mtu ni pastor ni lazima kuwa Ezekiel? Jua pastor wengi siku hizi wanaitwa Ezekiel. Kwani wewe ni pastor?
Ni bahati tu, yeye ni pastor, mimi ni pastor.
Wewe ni pastor? So itakuwa vipi? Hata yeye.
Atoe simu yake tuangalie.
Simu yangu imejaa washirika na messages za washirika wangu. Zingine hata hapana, sioni haja ya kupatia simu yangu.
Mbona hutaki tuangalie simu yako?
Hata fungu la 10 limetumwa katika hii simu. Sadaka imetumwa katika hii simu.
Ah, mimi the thing is mimi sitaangalia sadaka kama kitu kingine.
Kwa
Messages za kutoa mapepo ziko kwa hii simu. Sasa sijui unataka kuangalia nini?
Mimi
tunafaa tuangalie hiyo simu yako. Mbona unakataa tuangalie simu yako?
so wacha nikwambie, mimi nafanya sikiza.
Si simu iko sawa. Kwani mko pamoja?
Hapana.
Kwani uliwahi America na umevaa bracelet ya America?
Mimi ni bwana yako.
Ushaika America?
Hii hata ni jina, hii ni jina ya lebo yangu tu.
Aha. Okay, sawa. So iko vipi? Tunaweza kufanya this loyalty test. Nataka tu nijue kama mnapendana, si kitu kingine. Unajua sasa dunia tunaishi inafaa si watu wawe loyal. That's what I'm.
Unajua shetani tu ndio analetanga hii mambo yote. Na shetani hapendi mahali kuna upendo. Nikikumbuka mahali nimetoka mbali sana na huyu bibi yangu.
Mmekaa in a relationship for how long?
Tuseme saa hii 5 years
Like 5 years.
5 years.
Yeah.
5 years mmekaa katika ndoa.
katika ndoa.
Mko na mtoto?
Hatujaweza kubarikiwa na mtoto, lakini tuko katika hiyo harakati tuweke harusi.
So ndo maana nawaambia like tufanye loyalty test. Loyalty test ni hali tu ya kutaka kujua kama mko pamoja na kujua kitu kingine. Sina nini nyingine tena. Sina nia yote.
Na mimi sioni haja yote ya kuanza na simu yangu, labda unaweza angalia ya madamu.
Ah, kwanza toa yako.
Yangu iko sawa.
Okay, sawa. Unajua the thing is madam yeye anasema kwamba ako sawa kuangaliwa yake.
Utoe yako kwanza.
Uko sawa kuangaliwa?
Mimi si yuko sawa.
Mbona huko sawa?
Si yuko sawa kwa sababu hii simu ndio nafanya ushirika nayo.
Mimi siguzi sadaka. Sadaka siguzi kabisa. Siguzi sadaka. The thing is naangalia ni numbers peke yake. Like chats. Tuone majina kama babe, honey, darling. Unajua mapasta pia huitananga hivyo. Na siku hizi 90% of the pastors huwa wana cheat.
Hiyo haiko.
Huwa wana cheat.
Ah, hiyo iko hata huwezi pata. Haiko. Hizo haziko. Zenye ziko ni za madamu na hata na huwa nafuta. Haziko kwa simu.
So wewe hauko ready tuangalie.
Si yuko ready tuangalie.
Ulisema tu Jacinta. Jacinta unasema vipi?
Atoe simu yake tuangalie chenye kiko ndani. Mbona anakataa? Tuangalie simu yake.
Mimi sidhani kama naweza toa simu yangu.
Ufai ukatae. Juu yangu si ndio hii yangu naweza toa.
Lakini si unajua tu kabisa hii simu ndio tunafanya ushirika nayo kanisani.
Niangalie. Ni sawa.
Mambo yote ya kanisa inapitia kwa simu yangu.
Lakini sometimes mi sishikangi simu yako.
Hata hawa ni strangers, tumekutana tu na wao hapa.
Sasa hebu toa simu yako kwanza.
Na hata nafaa nimpatie deliverance kwanza. Juu huyu ni shetani anazungumza katika ndani, ako katika roho yake.
Toa simu yako kwanza tuangalie.
Na niko sure huyu hata si wewe unaongea. Si wewe unazungumza, ni pepo tu. Umetumwa.
Toa simu yako kwanza.
Umetumwa.
Mimi sina pepo pastor. Pastor mimi sina pepo. Pastor,
Unaona?
sina pepo mimi, sina pepo.
Unaponikaribia kuna hiyo pepo inakataa hata ukinikaribia. My grace is higher than yours.
So mimi ni pepo.
Uko na pepo ndani yako, sio wewe unazungumza, wewe si pepo, lakini uko na pepo ndani yako. Na tunaisambaratisha katika jina la Yesu.
Amen. Mimi hata mimi naendanga kanisa. Mimi sina pepo mimi.
Ya ukweli, mpokee Yesu. Unaona ukimpokea Yesu, huwezi ingililia ndoa zetu, ndoa yetu, mimi na huyu.
Nimeingililia.
Hapana.
Nataka tu tujue kama wewe
Hajaingililia.
Na loyalty test ni nini basi?
unaaminika katika ndoa. Loyalty test ni kuangalia loyalty among the couples. Kujua kama couples mnachitiana ama mchitiani. Mimi sina haja yote pastor.
Mimi ni kuangalia tu nitoke niende zangu. Madam amekubali angaliwe yake.
Hii simu yangu sidhani kama iko na kitu yoyote ndani yake.
Ha? Sasa hii ni ya nini tena?
Hii hata huyu ni mtu ametumwa.
Pastor.
Unaona wametumwa.
Pastor.
Nikikwambia wametumwa, kubali wametumwa.
Sasa hii ni ya nini tena?
Wametumwa.
Cameraman kuja hapa. Cameraman kuja hapa.
Imeingia aje kwa mfuko yangu?
Cameraman kuja hapa.
Hiyo ni ya nini tena?
Ninaposema wametumwa,
Inaonyesha cameraman. Unaona vizuri?
Unapatikana na CD kwa mfuko na unakataa simu yako inini?
Pastor. Eh?
mambo yangu iko shwari.
Niambie.
Watu wacha.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo siwezi kubali.
So the thing is, mimi nataka niwafanyie loyalty test tafadhali.
Hiyo siwezi kubali.
Sawa?
Hiyo hapana.
Hata ukiangalia kwa hii simu yangu hakuna kitu yoyote utapata hapo kwa hii simu.
Mbona simu unakataa nayo? CD zimetoka kwa mfuko.
Na
Hizo zimetoka wapi? Kama unicheat, hii imetoka wapi? Niambie tu ukweli.
niko sure hizo series hata sio mimi nimeweka kwa mfuko, si huyu ndiye ameweka.
Niambie ukweli.
Huyu ndiye ameweka.
Hapana.
Cheki, cheki, cheki tafadhali.
Ah ah, niambie.
Pastor, kuliko kuleta maneno yote, acha tuangalie simu tujue kwa vipi. Kama hutaki hivyo, eh?
Sawa? Mimi nimeenda basi.
Kuja Jacinta. Pastor. Wataka bibi aende? Na ukienda unaenda for good ama vipi?
Naenda tu, naenda kabisa. Nikienda.
Wewe unafuruga ndoa yangu.
Wacha kufuta messages tafadhali.
Mbona unafuruga ndoa yangu?
Tafadhali. Mimi sijavuruga.
Kuja tumalize hii mambo.
Kuja.
Kuja tumalize hii.
Cheki, cheki, cheki. Cheki.
Hata simu yenyewe nitapeana. Angalia, hakuna kitu yoyote utapata kwa hii simu yangu.
Hakuna kitu yote sawa, leta.
Hakuna kitu yoyote utapata kwa hiyo simu.
Leta. Jacinta, leta simu yako. Cameraman kuja karibu, usikae mbali sana, kuja huku karibu.
Ndio uamini ya kwamba hizo vitu ni wao wameniekelea. Hata simu nimepeana.
Hapana.
Hata simu nimepeana.
Leta. Kuja hapa.
Hakuna kitu yoyote.
So the thing is, Pastor, kitu cha kwanza nimekuambia umepatikana na CD kwa mfuko na CD si amtumia. Wewe amesema mtumie. Na ziko mbili, zinakuanga tatu, ziko mbili.
Hiyo sikubaliani nayo na sitokubali.
Ukubali.
Mbona usikubali na zimepatikana kwa nini kwa mfuko yako?
Sikubali. Juu si mimi nimeweka.
Zimetoka kwa mfuko yako.
Shetani tu anatumwa huko anakuja kufuruga hii ndoa yetu.
Mbona?
Anayeniekelea vitu kwa mfuko. Alafu anaanza kusema mimi ndio nimetokana nayo.
Sawa.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo
Mbona
Acha tu.
siwezi kubali.
umefunga macho yako imefunguka? Umefunga kabisa. Huwezi ona hiyo kitu.
Hapana.
Umefungwa macho kabisa.
Hiyo nimekataa sababu kama unanicheat, why vitu
Wewe unafikirianga shetani ni nani? Wewe unapoishi hivi unafikirianga shetani nani? Ndio huyu tu.
mbona?
Mimi ni shetani, Pastor.
Hapana.
Ako ndani yako.
Hapana.
Shetani ako ndani yangu.
Ako ndani yako. Na ninakuzungusha, nikuzungushe.
Simu ndio itasema sasa.
Sawa, sawa.
Ninakushika hivi nikuzungushe, nikuzungushe, nikuzungushe na nikuachilie uende ukianguka na kizunguzungu katika jina la Yesu.
Simu ndio itasema. Simu ndio itasema.
Kwenda kabisa.
Hapana, simu ndio itasema. Wacha tuangalie simu.
Hakuna kitu mnaangalia kwa hiyo simu. Na hata nimekupatia simu, angalia, hakuna kitu utapata kwa hiyo simu.
Simu yako iko wapi? Jacinta, simu yako ni gani?
Simu yangu ndio.
Hii na hii, sawa.
Nikiendelea kukataa kataa nayo mtafikiria kuna kitu weird iko kwa hiyo simu.
Pastor, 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 shika simu yake, shika simu yake.
Nimekupatia simu.
Shika simu ya pastor. So wacha niwafanyie sanitization. Mimi sikuwa na ubaya kabisa. Mimi ni ku make sure kwamba hapa nje ma couples mkiwa hapa muwe kwa uzuri.
Hakuna kitu kama sanitization.
Eh? Tuanze na simu ya nani?
Anza na yoyote yenye unataka.
Kuja tuanze na yake.
Anza na yake.
So the thing is naingia WhatsApp, niingie messages, alafu niingie call log nimalize. Sawa? Nitaangalia majina babe, honey, darling, tuone kama kuna mtu mwingine apart from yeah, sawa? Sawa, wacha nianze na call log. Call log naona mtu wa kwanza amepigia ni my lovely husband to wed. Mbona ukamsave jina refu hivyo? Na mnafaa kufanya harusi?
Tunafaa kufanya harusi hivi
In fact
Kwa muda upi?
karibuni.
ni hata huyu mwezi.
Kwa muda mwezi ujao.
Hivi karibuni.
Yeah.
Alafu unapatikana na hizo vitu kwa mfuko, pastor.
Wewe mbona unanikosea heshima wewe?
Sawa.
Tunapeleka mambo vizuri, unaona amenisave.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hata angalia kwangu nimemsave my lovely wife.
Nimeona. Hapa chini naona namba haijaseviwa. Naona kuna Marion. Alafu na chini hakuna.
Na hii simu yangu hufai kuwa umeshika wewe.
Hii ni yangu, pastor. Yako ndio hapa. Mimi sijashika simu yako.
Mbona unanifanya, unaona shetani ananifanya nisione hata simu yangu mahali iko.
Sawa, nishamaliza. Acha ingie kwa messages. Messages hapa naona ni M-Pesa, Safaricom. Alafu hapa kuna naona kwa namba haijaseviwa hapo, hapo naona umeandika bado nampenda mganga.
Sasa unasikia sasa mganga sasa.
Huyu ametoka wapi? Hapana.
Huyu mganga ni nani?
Umeiona? Simjui mimi.
Eh?
Mimi simjui.
Hebu niangalie.
Angalia vizuri.
Bado na Oh, hapana, hii ni message imeweza kuforwardiwa hapa.
Mimi simjui.
Akasema kama bado nampenda mganga, piga katika namba. Oh, hao ni watu wanasoma kwa messages, nimeona. Nilikuwa tumeanza kuwekelea bure. Si ndio? Alafu kuna chini naona kuna M-Pesa.
Hiyo simu ni ya kanisa. Hao ni washirika wote.
Na niko sawa. Sawa, wacha niangalie kwa WhatsApp.
Lazima wahudumiwe.
WhatsApp naangalia kama jina kama baby, darling, honey, tuone kama kuna mtu mwingine anaitwa. Sawa? Wacha niangalie babe. Hamna, haumuitangi babe.
Namwitanga lovely husband.
Lovely.
Yeah.
Wacha niangalie love.
Love, lovely, lovely. Wewe ndio mwitanga lovely. Hey my lovely husband. Acha ni search Sui. Sui hamna kitu chochote. Alafu naona hapa iko sawa. So mimi nikaangalia hapa kila kitu naona huyu hacheat. Sawa? Sawa pastor?
Hawezi cheat. Vile namjua, vile tunapendana.
Hawezi cheat.
Sidhani kama anaweza cheat.
Shika simu yako. Sasa tuangalie simu ya pastor.
Ni hiyo tu message ya mganga.
Pastor ni pattern. Mganga amefanya nini?
Hiyo message ya mganga nataka tuangalie atanipatia usiku tuweze kuangalia tumhudumie.
Huyo ni mtu alituma, ni wale watu hutuma.
Si unajua tu kazi yetu ni kuhudumia.
Mganga ni zile messages za kutumwa, si yeye
Yeah, huyo alituma message kwa simu ya madamu lakini nafaa ituma kwangu juu ni mimi huwa na yeah, hiyo tutasettle mimi na yeye.
Oh, sawa. Sawa, toa pattern basi. Sawa. Acha nianze na call log. Kidogo tu nianze na call log, niweze kuangalia nione pastor, wao waaminika ama hauaminiki. Sawa, naona hapa kuna Terry.
Mshirika.
Terry ni nani huyu?
Terry mshirika.
Unajua Terry?
Mimi simjui.
Terry
Terry ni mshirika yupi?
Mimi
mshirika.
Naona mmempigia 2 hours ago.
simjui. Mimi simjui.
Mama Christine umjui mshirika. Anakaanga ile kona.
Kona gani hiyo? Sasa sijui kama anaitwa Terry, mimi najua anaitwa Mama Christine.
Anaitwa Mama Christine ama Terry.
Mimi sijui.
Terry ndio jina yake. Mimi namjua kama Mama
Oh, jina yake ni Terry. Okay, sawa. So wacha niteremke chini. Niweze kuangalia. Kuna Tony, kuna Pastor Momanyi.
mshirika. Huyo ni pastor wa ile branch, yeah.
Ni pastor pia. Oh. Alafu hizi namba zingine naona hazijaseviwa. Sawa, acha niingie kwa messages. Messages hapa kuna Blizzard. Kuna Blizzard hapa amekuandikia message akakwambia hello pastor, akamwambia uje katika huduma kesho kwangu saa 2 usiku.
Yeah.
Kwani unafanya huduma kwako? Anafanya huduma usiku kwako?
Yeah, tunafanyanga anytime. Yeah.
Sawa. Acha nisukume chini. Hapa hamna messages. Sasa niingie katika WhatsApp niweze kuangalia, sawa? Acha niangalie na niweke fingerprint pastor. Sawa. Acha nianze na babe. Katika babe hapa kuna huyu anaitwa Blizzard. Blizzard bado umeweza kumwandikia kuja katika maombi babe na kupenda. Blizzard nani?
Blizzard ni mshirika.
Unamuita babe? Blizzard ni nani?
Ni mshirika.
Unajua Blizzard mshirika?
Mimi simjui. Nani huyo?
Blizzard ni mshirika.
Mimi simjui.
Sasa ni lazima nikuelezee
Unamuita babe? Babe inamaanisha nini?
Mimi sijui. Huyo ni
Unajua babe inamaanisha nini?
kila mshirika kutoka.
kusema yeah.
Sawa, sawa. Unajua maana ya babe ni gani?
Babe ni mtu mwenye amempenda.
Blizzard, wampenda Blizzard, umemuita babe bado nakupenda.
Huyo nao ametoka wapi?
Sidhani kama ni mimi nimeandika. Mimi nimekaandika babe.
Umesema simu yako ina kitu.
Mimi nikaandika babe.
Umemwandika babe bado nakupenda.
Sidhani. Sio wewe ulituma hiyo message wewe?
Hapana. Niambie huyo ni nani?
Blizzard namjua, Blizzard ni mshirika.
Sawa, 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 tafadhali, tafadhali.
Ni nani huyo? Nani huyo?
Unaona hii ni vita ulileta huku wewe?
Msipigane tafadhali. Sijaleta vita.
Ni nani huyo? Niambie.
Sijaleta vita.
Niambie tu vizuri huyo ni nani?
Endelea na messages kukagua simu. Ndio ulikuja kukagua simu.
Acha angalia kwenda chini.
Kukagua.
Bado nakupenda. Mimi nitakupa maji ya uhai. Uje kesho bibi yangu hatakuwa. Maji ya uhai ni magani hayo utampa kama bibi yako hayupo?
Umeona sasa?
Kwani pastors huduma.
Umeona? Umeona?
Nilikuwa nipeane maji gani kama si ya wai?
Kama sitakuwa,
Maji gani? Maji ya uhai ni magani unataka kupatiana kama bibi yako hayupo?
kama si yuko. Ni gani hiyo? Niambie tu.
Sasa shida mnafikiria vitu gani hizi?
Mimi nataka uniambie huyo ni nani?
Maji ya uhai ni magani? Cheki, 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 cheki tafadhali.
Hapana, niambie. Niambie.
Tafadhali.
Mimi ni vile nampenda Yesu.
Tafadhali,
Hapana,
Sipendi vita.
tafadhali.
niambie.
So iko hivi.
Sipendi vita hata kidogo.
Nani huyo?
Cheki, cheki tafadhali.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na Yesu ndiye unipigania hizi vita zote.
Hapana, nani huyo
Na hakuna
Sawa, cheki.
anaitwa hivyo?
Cheki.
kitu mtaweza. Kama ni
Jacinta,
Ni nani?
mimi mnataka kupigana na mimi, hamtaweza.
Jacinta, Jacinta, tafadhali tuko nje ya kanisa.
Ni nani huyo?
Tuko nje ya kanisa. Sawa, wenye mnaomba na wao kuja tuone tukishikana mashati. Wacha tuongee kama watu wakubwa, tuongee tusome. Unataka kupenda maji ya uhai pastor? Ulisema unataka mapepo, mapepo si yako kwako basi pastor.
Ndani yangu hakuna mapepo. Maji ya uzima ni lazima yapeanwe.
Sio unapeana maji ya uzima kama bibi yako hayuko. Na ni usiku.
Si anakuanga shughuli. Kwani nashindanga na yeye kila wakati.
Shughuli gani hizo nakuanga?
Wakati ninahudumia watu washiriki ni lazima ni
Pastor, chukua simu yako tafadhali.
So hapa tuna solve vipi? Eh? Cheki, msipige, msipigane, msipigane.
Hey, hey.
Hapana, mi siwezi kubali. Siwezi kubali hiyo.
Mnapasua simu tafadhali, tafadhali.
Hiyo siwezi kubali.
Shindwa kabisa katika jina la Yesu.
Cheki, ai mnaangusha Bible.
Unaona na shetani zingine ni tukutu sana. Unaona mambo yenye umeleta hapa.
Jacinta. Pastor, mbona una cheat?
Unaona pepo imetoka katika ndani yako imeingia kwa roho yake.
Pastor, mbona una cheat?
Unafikiria ni yeye anaenda anatembea? Hiyo ni pepo iko ndani yake inatembea.
Acha nimkimbishe. Jacinta. Kuja tuongee. Kuja tuongee. Eh? Kuja tuongee, tunaweza solve. Eh? Pastor. Pastor, mbona una cheat? Pastor, bibi amekasirika. Eh?
Pepo yenye iko ndani yako inahitaji ngumi, mateke na vichwa.
Sina pepo. Sina pepo, sina pepo pastor. Sina pepo pastor mimi.
Ni kichwa ngumu sana. Kichwa ngumu sana.
Sina pepo pastor mimi. Eh? Sina pepo.
Cha ukweli huwa nafanya deliverance.
Hmm?
Na tafadhali naomba upige magoti nikutoe pepo la utukutu, pepo lililo ndani yako, piga tu magoti.
Yeah, pastor, pastor, pastor. Ah, pastor umecheat. Pastor, pastor, pastor mimi sina utu. Pastor, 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 pastor umecheat.
Piga tu, piga, naomba na kuomba. Na kuomba.
Unajua the time unaongea bibi yako ameenda, tunafaa kumfuata tumsaidie. Pastor umecheat.
Nimekwambia kuna pepo zingine tukutu sana ambazo zinahitaji ngumi, kichwa na mateke. Kwanza yenye ndani yako na kuomba tu kubali nikutoe.
Pastor, sasa utanifuata. Pastor tafadhali achana na mimi. Usha cheat, tafadhali achana na mimi pastor. Eh? Pastor achana na mimi. So guys, pastor amepatikana akicheat na mkiangalia huyu ni pastor, ni pastor ukweli ama ni pastor uongo? Hatujui kama ni pastor ukweli ama ni pastor uongo. Pastor amecheat, pastor nini mbana? Pastor. Guys, pastor amecheat na hataki kukubali. Pastor anataka kunitoa mapepo, naenda kwa mapepo. Pastor. Pastor. So guys, amecheat na ameachana na mpenzi, but I'll try as much.